Shida mwili wake ni kipofu, sio mlemavu wa kutokutembea, unanielewa? Ila ububu wake si mbubu. Mama maji ya kunywa, mama chai, basi hasemi na mtu mwingine huyo. Hata ukimpa hela apokea, ananipa mimi.
Ana miaka mingapi?
53. Ukazaliwa 70. Mimi na 75, nimezaliwa 47.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Amashi TV, kwa haraka haraka ukitazama kibanda hichi unaweza kusema ni gofu lililotelekezwa kwa miaka mingi na halitumiki tena, lakini la hasha, kibanda hichi ni makazi na nyumba ya B mbelwa mwenye umri wa miaka 75 na mwanaye mwenye umri wa miaka 53. Wanapatikana katika kijiji cha Mahenge kilichopo kata ya Kwamndolwa, halmashauri ya mji wa Korogwe mkoani Tanga, ambapo hivi karibuni group la matendo ya huruma wakiwa katika harakati za kutoa zawadi katika familia zenye mahitaji maalum, ndipo walipokutana na mkasa huu wa B mbelwa na mwanaye. Ndugu Michael Julius Ndaega ni mwenyekiti wa kijiji hicho, yeye anaeleza kwa mapana juu ya mkasa huo.
Naitwa Michael Julius Ndaega, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji hichi cha Mahenge kilichopo ndani ya kata ya Kwamndolwa ndani ya halmashauri ya mji wa Korogwe. Tunaishi na mama yetu huyu anaitwa Mambelwa, kwa jina maarufu anaitwa Esther William Tupa. Alifiwa na mume, alibahatika kupata watoto wanne, watatu walifariki, lakini mwanae mwingine baada ya miaka 3 toka ajifungue alishikwa na ugonjwa wa polio. Hapo ndipo matatizo yalipoanza kumwanza, hakuwa na uzima tena. Toka hapo akawa ni mtu ambaye kama ameshikwa na stoko, ni wa kulala mpaka anafikisha umri zaidi ya miaka 50, yuko hali hiyo. Kwa hiyo mama huyu anahitaji msaada mkubwa, hawezi kujihudumia kwa chochote kutokana na matatizo ya mwanae. Basi mama huyu ilipelekea sasa naye akawa kama mtu ambaye amechanganyikiwa akili, kwamba hajui afanyeje, aishi vipi, afanye nini. Kwa hiyo msaada wake mkubwa anaopata kutoka kwenye serikali ya kijiji na wanajamii wengine ambao wana huruma wanamsaidia ikiwa chakula na vitu vingine. Hata hichi kibanda ambacho unakiona kama serikali ya kijiji tulishasimamisha zaidi ya mara tatu. Kwa hichi nacho unaposimamisha, kwa sababu nguvu inakuwa ni ndogo, basi unakuta kinakuwa kwenye hali hii. Kwa hiyo mama huyu kama hivi mnavyomuona na mwanae anahitaji msaada wa kusaidiwa, lakini hakuna jinsi, tunatumia wanajamii na sisi kama serikali kuweza kumsaidia kile ambacho tunacho.
Aidha, Mheshimiwa Neema Haji Kingoso ni diwani wa kata hiyo ya Kwamndolwa, yeye anaeleza kwa uchungu juu ya mkasa huo.
Naitwa Neema Haji Kingoso, diwani wa kata ya Kwamndolwa. Kata yangu imeundwa na vijiji vitatu ikiwemo kijiji cha Mahenge. Tarehe 26 tulifika hapa kwa ajili ya kutoa zawadi kama group la matendo ya huruma, na mimi nikiwa miongoni mwa wanachama wa matendo ya huruma au wana group. Tulipokuja tulionana na uongozi wa kijiji, na baada ya kuonana na uongozi wa kijiji niliagiza kwa mwenyekiti wa kijiji kwamba aibue wale watu wenye uhitaji halisia kabisa. Ndipo tukafika kwa mama huyu, Mama Mbelwa. Mambelwa. Mama huyu mimi nimemfahamu muda mrefu, nikija kwenye mikutano yangu anashiriki kwenye mikutano akiwa kama anaombaomba, lakini wakati mwingine kwa hali alionayo kuna wakati mwingine watu wanapuuzia, lakini uhalisia tarehe 26 mwezi huu wa 12 ndipo nilipofika nyumbani kwake. Kiukweli inasikitisha, na wote tuliofika matendo ya huruma kwa kweli tulisikitishwa na tulilia machozi kuona hali halisi ya mama huyu anayoishi. Ukizingatia mama huyu alipata watoto wake wanne, lakini watatu Mungu alishawatwaa. Kwa uwezo wa Mungu, Mungu akamwachia huyo ambaye tumemshuhudia muda si mrefu, ambaye hajiwezi, kijana mwenye miaka au mbaba mwenye miaka 53 kama mwenyewe mama anavyotamka. Amezaliwa mwaka 70, lakini hali halisi ni kama hivyo tunavyoiona. Hana makazi yaliyo rasmi wala hayako salama. Jengo ndio hili analoishi mama huyu. Mwenyekiti wa serikali ya kijiji na wananchi wa eneo hili wenye huruma ndio waliomjengea, na hasa tukizingatia serikali ya kijiji, mwenyekiti mwenyewe hana malipo yoyote wala kijiji hakina miradi yoyote, lakini wameungana, mwenyekiti ameweza kuwaunganisha watu ili kupata kibanda cha mama huyu. Lakini tunajua kabisa kibanda cha miti na udongo Wakati mwingine kinapokuwa kipya kinakuwa kimekandikwa vizuri, lakini baada ya muda ndio hali tunayoiona. Lakini pia hata maisha anayoyaishi hapo ndani, pale ndani hata kitanda hamna. Lakini pia hata usalama wa vitu, tumemletea vitu, lakini mwenyekiti wa kijiji kwa usalama amevibeba kuvipeleka dukani, duka la jirani kwenda kuhifadhi vitu hivyo, ili huyu mama aende akachukue kidogo kidogo. Maana kwa hali ya kawaida na vijana wetu wa sasa hawezi kumuonea huruma. Mtu akija hapo akikuta pana mchele, sukari, anaweza akabeba, lakini amehifadhiwa kwenye duka pale, anaenda kuchukua kidogo kidogo. Lakini maisha wanayoishi, na hata ukizingatia mama mwenyewe na afya nayo imechoka, maana baada ya msongo wa mawazo amejiingiza kwenye hilo akiona kwamba anajifariji, lakini hata afya yake unaweza ukasema hata aliyelala mgonjwa tunaweza tukasema ana afya, amepooza mwili lakini ni mzima kwa sababu hajatumia sumu ya aina yoyote. Lakini mama sio mzima, kwa sababu hata ukimwangalia hawezi hata kwenda kuteka maji, hawezi hata kufanya chochote. Na kwa macho tunayoona ndio mzigo wa kuni huo kwa ajili ya kupikia, yeye kaenda kutafuta kuni kwa ajili ya kupikia. Kwa hiyo hali halisi kwa kweli mama huyu anahitaji msaada. Na katika kaya tulizoziibua hapa Mahenge, mimi nasema namba moja kipaumbele ni huyu mama. Tumekuta yani matendo ya huruma yameenda, yani yameenda kuona hali halisi za wananchi wanavyoishi. Wapo wengine wako kwenye nyumba za nyasi, lakini angalau hata mlango zinazo, lakini huyu vimezidi kupita upeo. Kwa hiyo ni ukweli usiopingika. Matendo ya huruma tunafanya huruma, na ndio maana tumeweza kuja kumgundua mama huyu na maisha anayoyaishi. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo yoyote atakayesikia habari ya mama huyu avutwe kwa kutoa sadaka zake kwa ajili ya kumsaidia mama huyu. Naamini lolote unalolifanya kwa mema, basi Mungu hatakuacha. Nami naamini hivyo, kila atakayenyoosha mkono wake kwa ajili ya kumsaidia mama huyu kupata kibanda, kupata mahali pa kulala palipo salama, lakini kupata maisha, riziki ya kila siku, ahakikishe mkate wa kila siku pamoja na yule mtoto wake, kwa sababu kijana yule hashindwi kula, anakula vizuri tu, lakini viko wapi hivyo vyakula? Ndiyo shida. Kwa hiyo kila atakayepata taarifa hii kwenye group la matendo ya huruma na hata nje ya group la matendo ya huruma, tunawakaribisha watusaidie, watushike mkono, wamshike mkono mwenyekiti wa kijiji hiki, wamshike mkono diwani, ili mama huyu akakidhi mahitaji yake. Maana mwanadamu yoyote ana yale mahitaji muhimu: mahali pa kulala, afya iliyo bora, chakula. Akivipata hivyo, naamini ataongeza siku za kuishi, lakini asipozipata, siku za kuishi zitakuwa ni ngumu kwake, kwa sababu ana msongo wa mawazo. Ni vigumu mtoto kama huyo wa miaka 53 kama alivyotamka mama kulala na mama kwenye godoro moja kama mtu anayelala na mume wake, ni ngumu sana, inauma. Kwa mila na desturi za Watanzania haijawahi kutokea. Kwa hiyo msaada huo ukipatikana ni vizuri sana, mtoto akawa na sehemu yake ya kulala na mama akawa na sehemu yake ya kulala, akiwa anamwangalia hata kwa hatua mbili tatu, itakuwa ni vizuri sana kwa maadili yetu wa Tanzania.
Kwa majina naitwa Grayson Kibwana Shedafa, ni daktari wa binadamu katika kituo cha afya Majengo katika halmashauri ya mji wa Korogwe. Kutokana na changamoto ambazo tulikuwa tunakutana nazo pale kazini na wenzangu wa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii, mnamo mwezi wa 4 niliamua kwa makusudi kuanzisha kikundi cha matendo ya huruma kwa kuunganisha wanajamii wa Korogwe mji na wasiokuwa Korogwe mji ili kuweza kutatua changamoto ambazo zinatukabili sisi kituoni na nje ya kituo. Kwa hivyo tuliweka malengo ambayo ni pamoja na kusaidia wazee, wajane, walemavu na watu mbalimbali wasiojiweza katika jamii pale tunapokutana na changamoto ambazo zinakuwa zimethibitika na wanajamii wenyewe kwamba hiyo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo kipindi hiki cha Krismasi tuliamua katika kikundi chetu kusaidia wanajamii mbalimbali ambao wako katika hatua ngumu katika maisha wasiojiweza. Tuliweza kusaidia kata mbalimbali kuanzia Mtonga, Bagamoyo, Kilole, na pia kata ya Kwamndolwa.
Wakati tunawasaidia tulishirikishana wanavikundi wote kusaidia katika sehemu mbalimbali hizo, lakini tuliamua kwa makusudi tarehe 26 kuitembelea kata ya Kwamndolwa kwa ujumla wake ili kuhakiki wale wanaoonekana kwamba wana uhitaji maalum. Kwa hiyo tulifika katika kijiji cha Kwameta, cha Kwamndolwa na cha Mahenge. Kweli kote tulikuta changamoto ngumu sana za hao ambao walitengwa na serikali za vijiji, lakini tulipofika kwenye hiki kijiji kinachoitwa Mahenge ndipo tulikutana na changamoto ya huyu mama Mbelwa ambayo tulikuta kwamba anashiriki kama nyumba inavyoonekana hapo, analala na mtoto wake chini kabisa katika mazingira magumu ambayo katika hali ya kiafya pia haisingekuwa inafaa. Kwa hiyo tuliona sisi kama wana matendo ya huruma, nilikuwa na mlezi wangu mmoja anaitwa Ana ya Gaza. Tunao walezi watatu katika kundi letu la matendo ya huruma ambalo ni mama mmoja ambaye anaitwa Ana ya Gaza na mwingine ni mtu anaitwa Haji Mambo Mvuni, ni mtu ana biashara zake mjini, na pia tunaye mzee wetu Francis Komba ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji. Hawa ni walezi wetu. Kwa hiyo huku nilikuja na mama na tukakutana na shida ya mama. Kwa hiyo kama tulivyoona, tulifanya maazimio hapa hapa bila kujali tuna hela au hatuna, kwamba mama huyu lazima tumtoe katika hatua hii ya nyumba hii, tena ikiwezekana ndani ya mwezi mmoja huu wa kwanza ukifika mwisho kuwe kuna nyumba tofauti kabisa na hiyo inayoonekana hapa. Wito wangu ni kwamba mtu yoyote atakayeguswa na swala hili la huyu mama aweze kutoa sadaka inayokusudiwa itakayofika kwa mlengo rasmi. Kwa mahitaji tu ya haraka haraka ambayo tumeona tunahitaji nyumba angalau ya bati 20, tutatumia mifuko walao 25, shehena 2 za mchanga, tutatumia na kokoto kama shehena moja hivi na vitu mbalimbali ambavyo tumekutana na fundi wa kawaida tu na kutupa hizo estimation zake. Pia tunatarajia kutumia kama tofali 650 hivi au 700 ili kurekebisha hali ya huyu mama. Kwa hiyo mtu yoyote anayetusikia mahali popote atusaidie tuweze kufikia hatua na lengo hilo la hiyo nyumba ambayo tunaikusudia kuirekebisha kwa mama huyu na kumsaidia misaada mingine kama nguo ambazo ni yeye mwenyewe na mtoto wake yule, na kumsaidia malazi mazuri. Hilo ndio wito wangu. Naomba sana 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 mtu yoyote popote pale alipo aweze kusaidia sadaka ya matendo ya huruma ili tuweze kumsaidia hii nyumba ikae vizuri.
Mimi naitwa Mwalimu Mdoe, ni mmoja katika grupu la wana matendo ya huruma, na leo mratibu wetu amenichukua ili kuja kuona hali halisi ya mmoja wa watu ambao kwa kweli katika maisha yangu yote sijawahi kuona. Ni mara ya kwanza na nadhani ni mtihani kwangu, sio kwangu tu, lakini na wenzangu ambao wataona clip hii, nadhani inaweza ikatufikisha mahali pa kuona kwamba Mungu tusamehe, kwa sababu kwa muda wote huo huyu mama, huyu mtoto anaendelea kupata tabu na sisi tuko hapa hapa duniani. Kwa hiyo kwa kweli niseme tu cha zaidi sana ni kwamba hebu tushikane wote. Ni ingewezekana kufanyika kwamba mtu mmoja afanye, wawili wafanye, inawezekana, lakini kwa sababu wote tuwana wa Mungu na wote tunaguswa na jambo hili, hebu kwa umoja wetu tubadilishe hii hali. Ni vitu vinatisha, ni vitu havijasikia, havijapita machoni pangu, ni vitu ambavyo hata masikioni mwangu havijapita. E Mungu tusamehe ili tutimize na hili. Asante sana.
Kwa majina naitwa Helena Simtewe, ni mtendaji wa kijiji cha Mahenge kilichopo kata ya Kwamndolwa ndani ya halmashauri ya mji Korogwe. Kama ndugu walivyozungumza hapo mbele, hilo tatizo ni kweli lipo katika kijiji changu ambapo mama huyu amepatwa na tatizo kubwa. Ni tatizo la muda mrefu ambalo kwa hali ya kibinadamu ya kawaida kwa kweli ni tatizo ambalo ni kubwa mno. Yaani mama huyu kula kwake, kulala kwake ni shida. Anahitaji msaada wa hali ya juu.
Kwa sababu kula kwake kwa siku zote ni kuombaomba, anaweza akaomba apewe 100, 200, hivyo ndo anaenda kula na mwanae. Hali ya nyumba ni kama mnavyoiona, mazingira yake kwa kweli kwa ujumla hayaridhishi. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, tunaomba mtu yoyote atakayewiwa kumsaidia mama huyu aweze kujitokeza. Ninaamini Mungu atamjalia zaidi na zaidi, maana kutoa ni moyo na sio utajiri. Na nitafurahi sana endapo watu watajitokeza ili kumsaidia mama huyu. Asante.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Amashi TV, tupo katika kijiji cha Mahenge kilichopo kata ya Kwamndolwa, halmashauri ya mji Korogwe. Kama jinsi ambavyo unaona mateso na fedhea anayopitia mama huyu, kulala na mwanae katika kitanda kimoja, tena sio kitanda, godoro ambalo kwa haraka haraka ukitazama kwa haraka haraka huwezi kujua kwamba kuna godoro pale. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Amashi TV, Mtanzania, mwana Korogwe na Tanga kiujumla, tuna haja ya msingi kumgusa na kumsaidia mama huyu kwa chochote ambacho utaona, utawiwa. Ukiangalia kwa haraka haraka kuna mahitaji mengi ambayo mama huyu anayahitaji. Kumbuka mtoto huyu ana umri wa miaka 53, amezaliwa mwaka 70, na mama huyu B Mbelwa anahitaji msaada wako kama Mtanzania. Nikiripoti kutoka hapa kijiji cha Mahenge kilichopo kata ya Kwamndolwa, halmashauri ya mji Korogwe, ni mimi Elisante Fungameza wa Amashi TV.